Hallelujah. Everybody, kila mmoja, Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu ametulinda, ametupa neema, tumeamuka, tumeenda kazini, tunafanya kazi, tunapumzika, na hiyo yote tunasema it is the grace of Jesus Christ of Nazareth. Yeye ametupenda, ametuwezesha hiyo pumzi ambayo tumeamuka, maana tulipolala hatukujua kama tungeweza kuamuka. Sio kwa ajili ya diploma yako ama certificate yako ama ni akili yako, bali ni neema ya Mungu ambayo amekupa siku ya leo na umeenda kazini. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru kila wakati, maana anasema hivi katika Isaiah chapter 1, Isaiah chapter 1 verse 18, njooni tusemezane, asema Bwana. Kwanza Mungu anasema njooni tusemezane, asema Bwana, kama dhambi zenyu hazijapokuwa nyekundu kama damu, azioshe zikawe nyeupe kama theluji. Kwa hivyo hili jambo Mungu ameturuhusu tukaweze kumkaribia, anasema njooni tusemezane. Huwezi toa dhabihu yeyote, huwezi toa pesa ndio uende ukamuone, bali anasema njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenyu hazijapokuwa nyekundu kama damu, azioshe ziwe nyeupe kama theluji. Isaiah 55 inasema njooni mnunue bila fedha. Na wewe unanunua wokovu, unaambiwa toa dhabihu kwa ajili ya dhambi, toa dhabihu kwa ajili ya familia yako, toa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako zenye ulitenda jana. Then yeye anatuambia mzuri katika Isaiah 55 ya kwamba njooni walio na kiu, njooni mununue bila fedha. Kwa Yesu hatuendangi na fedha. Kwa Yesu tunaendanga na dhabihu ya sifa za vinywa vyetu za kumuinua, vile Daudi alikuwa anasema ya kwamba na tuingie malangoni mwake na sifa za vinywa vyetu. Kwa hivyo ndio maana anasema njooni mununue bila fedha, wenye kiu akawape maji, wenye njaa atawashibisha. Kwa hivyo kwake hatutwangi dhabihu, yeye amekwisha tutolea dhabihu pale msalabani, na akasema in John 19 verse 30, it is finished. Na wewe unatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi, it means you are under the law, wewe bado uko chini ya sheria, na sheria tulitolewa kwa sheria tukaingizwa kwa neema. That's why Paul anasema katika Galatians chapter 3 verse 10, wale ambao wako chini ya sheria wamelaaniwa, wamelaaniwa. Ukisoma verse 13, Paul anasema ya kwamba tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Yesu alitukomboa kutoka kwa sheria. Kwa hivyo sisi tumekombolewa kupitia ile damu ya Yesu Kristo aliyomwaga pale msalabani, na akasema in John 19 verse 30, it is finished. Kwa hivyo ondoka kwa sheria, ingia kwa neema, njoo ununue bila fedha. Haleluya, barikiwa sana.